Hey everyone, karibu tena katika YouTube channel yangu. I'm so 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 happy to be back. Nilipotea kidogo, najua mambo mawili matatu ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, but now I'm back na tutakuwa pamoja. So leo ningependa tuongelee masuala mawili ambayo ni masuala ya kudetoxify na weight loss. Detoxify ni kuondoa sumu mwilini na weight loss ni kupunguza uzito. Kwa kwanza na kudetoxify ambayo ni kuondoa sumu mwilini, ambapo utahitaji 500 mils of green tea ukiwa tuna yale majani ya kijani yale, ukachanganya kwenye maji yenye kipimo cha 500 mils, mililita 500. Alafu pia ukaja kuchanganya na juisi ya limao, yani yale maji maji ya limao moja na nusu, limao moja zima na nusu yake, ukalikamua vizuri yale maji yake, unayachanganya kwenye ile 500 mils ya chai yako ambayo umeshaiandaa tayari. Alafu ukachukua kitu kingine, vipande viwili au vitatu vya ginger, unavichanganya pia mule ndani. Alafu pia ukaja unachukua vijiko vitatu teaspoon hivi vidogo vya honey. Honey nikimaanisha asali, pia unaichanganya mule ndani. Na kama una majani ya minti na yenyewe unaweza ukayaweka, lakini kama hauna pia sio mbaya, haujaribu kitu chochote. Kwa hiyo so far tunavyovihitaji vitu vinne tu au vitano kwa ajili ya kupunguza sumu mwilini, ambayo maji yako ya mililita au mils 500, jani lako la green tea ambao utaliweka humo, utakuja kuweka juisi yako ya limao, alafu utakuja kuweka nini kingine, asali yako ambayo nimeshataja kiwango chake, utakuja kuweka ginger pia ambayo nimeshataja pia kiwango chake. Alafu then ukimaliza hapo, kama una majani ya minti unachanganya, kama hauna well and good, haujaribu chochote, unakunywa hivyo hivyo. Mwingine anafanya mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, mwingine anafanya mara moja. It's also okay. Tukija upande wa weight loss, yani kupunguza uzito, pia tunatumia matunda almost yale yale yanayofanana. Ambayo mchanganyiko wa kwanza unaweza ukatumia limao pamoja na cucumber, lemon plus cucumber, yani limao na tango ukayachanganya. Au unaweza ukatumia limao, yani nikisema limao namaanisha maji ya limao, samani, sawa? Maji ya limao, yani kama nilivyosema kule moja na nusu, unalikata, unachuja, unachukua yale maji maji yake yale, unachanganya kwenye maji ambayo ni hivyo hivyo mils 500, ukaweka na cucumber yako, tango lako, well, yani safi kabisa. Kama unataka iwe ya baridi unaweka kwenye friji unakunywa, yani ni nzuri sana. Yeah, inasaidia kupunguza uzito na vitu ambavyo havihitajiki ndani ya mwili. Kwa mchanganyiko wetu ni hiyo. Mchanganyiko wa pili ni tena maji ya limao pamoja na minti kama unayo, unaweza ukatumia hiyo, inatosha pia. Mchanganyiko wa tatu unachukua, unaweza ukavichanganya vyote vitatu. Unaona, ambao ni maji ya limao, minti yako, majani ya minti pamoja na tango lako unachanganya. Mixture ya nne unaweza ukaweka ginger, ukaweka na maji ya limao pamoja na minti. Huo ni mixture ya nne. Na mixture ya tano unaweza ukavichanganya vyote, ambao ni limao, maji ya limao, ukachanganya na tango lako, ukaweka na majani ya mint, ukaweka na ginger. Vyote hivyo vinafaa. Kwa hiyo kama nilivyosema, michanganyiko yetu iko aina tano. Kwa hiyo tusiwe na visingizio kwamba hatutaweza, sijui kupunguza uzito, sijui nini. Hapana, tunaweza kila ulichokuwa nacho. Ambapo mchanganyiko wa kwanza unahitaji limao tu, maji ya limao, yani maji limao umechanganya kwenye maji kama nilivyosema na tango, tayari mchanganyiko wako. Mchanganyiko wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano hivyo hivyo. Inategemea na uwezo wako, lakini kupunguza uzito inawezekana vizuri sana kama jinsi tulivyoshauriwa na madaktari wetu.
So yeah, leo ni hilo tu nataka tushare pamoja. Thank you for listening na nawapenda sana. Bye.